Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Vita yetu ya kwanza ambayo unatakiwa kuijua, ambayo ndio silaha ya kwanza kuweza kuibeba, ni kutambua kwamba vita vyote katika maisha yako vinaanzia katika fikra zako. Vita vyote katika maisha yako vinaanzia katika fikra zako. Kuna watu waliamka asubuhi wakajiangalia kwenye kioo wakasema mimi ni mbaya. Na kweli ametembea mchana mzima akijiona ni mbaya. Kuna mtu aliamka akaangalia kwenye kioo akasema mimi ni mzuri, na akatembea mchana mzima na akasema mimi ni mzuri. Maamuzi ya nini wewe uwe ni ya kwako, sio ya mwanadamu yoyote yule. Linda sana akili zako, linda sana ufahamu wako, linda sana unachokiwaza, kwa sababu katika ulinzi huo ndipo utakapoona ushindi wako. Biblia inasema kwamba kupigana, ingawa tunaenda katika mwili, lakini kupigana kwetu sio katika mwili. Unachokiona kwenye mwili ni matokeo. Mbegu iko chini, mbegu ni mzizi ambao uko chini unafyonza maji sehemu nyingine. Kinacholeta matunda unayoona katika maisha yako ni kwa sababu ya mawazo yako. Na kama kuna sehemu ambayo shetani anaipiga inaitwa Ikulu, basi ni kwenye fikira zako. Unachokiwaza ndicho kinachokuwa. Zamani watoto walikuwa wanasema sina nguo ya kuvaa kanisani. Kwa watoto wanashindwa kuja hata kwenye ibada kwa sababu hana nguo ya kuvaa. Kwa sababu akili yake imemtuma kwamba kwenda kanisani ni kuvaa nguo. Lakini hajajua kwamba anaenda kanisani kwa ajili ya kukutana na Mungu, kwa ajili ya kumbadilisha maisha yake. Kwa sababu fikira zake zimemtuma katika hilo, ndivyo inavyokuwa katika maisha yake. Kwa unapoona kwamba kuna mtu anasumbuliwa na uzinzi, unaona kuna dada anapata shida na wanaume, unajua kwamba chanzo chake sio ile shida na mwanaume. Unajua chanzo chake huyu kijana ambaye anahangaika na mabinti, sio kwamba shida ni wanaume, ni wanawake. Shida imeanzia katika akili zake. Kama angezuia kufikiria jambo hilo mapema linapokuja, angeweza kuwa ameliondoa. Lakini unapoliruhusu linaanza kuota mimba. Mpaka mtoto anataka kujifungua, umeshatenda dhambi, umemwacha Mungu. Anasema tukiangusha kila fikra, unaangusha kila fikra. Kabla hujawa maskini, ulikuwa na fikra za kimaskini. Haiwezekani mtu akawa na mawazo ya kimaskini akawa tajiri. Haiwezekani mtu akawa na mawazo ya shida shida akaweza kuwa na mawazo ya kuwa na baraka. Lazima mawazo yako yapate kubadilishwa kwanza ili ufanane na watu wanawaza vile ndio uweze kupata. Ngoja nikwambie, kuna mtu humu ndani leo nikichukua milioni 10 nikamwambia hii hapa chukua. Ikifika saa 2 ya usiku leo, saa 2 usiku leo, hana hata shilingi moja. Na anatafuta mpaka hela ya kukopa. Kuna mwingine huko ndani leo nikampa shilingi 3,000, anaweza kukaa nao wiki nzima. Mtu ambaye ukimpa milioni 10 leo akashindwa kukaa nao mpaka jioni, mtu kama huyo maana kwamba hata ukimpa bilioni 10 hawezi kuwa tajiri hata siku moja. Utajiri ni hapo, umaskini ni hapo. Haiwezekani ukashindwa kutunza shilingi 100 ukaweza kutunza shilingi milioni 1. Haipo hiyo. Kama hujui kutumia shilingi 10, huwezi kujua kutumia shilingi milioni 1. Kwa discipline ya akili yako inaanzia kwenye kitu kidogo. Haiwezekani leo ukashindwa ukajua kwamba unaenda kwenye mazingira hatarishi, ukasema mimi ni binti ambaye nina msimamo, lakini ukavaa mavazi ambayo yanataka kuleta aibu kwa sababu yanataka kufanyisha vijana wapate shida na wewe, alafu ukasema wewe unapata ushindi. Ni kwamba vita hivyo utapigana navyo wewe, kwa sababu akili yako tayari imeshakupeleka katika mambo kama hayo. Haiwezekani kijana ukatembea katika maeneo ambayo ni hatarishi, ukabaki katikati ya vikundi vya mabinti na kadhalika, ukasema kwamba unaweza kushinda, kwa sababu Jihusisha akili yako katika maeneo yale, ni kwamba ukipata utapigwa kabla hujainuka utakuwa umeshashindwa. Paulo anasema japokuwa tunakwenda katika mwili, lakini vita vyetu sio vya mwilini. Japokuwa tunakuona unatembea kama kijana, japokuwa tunaona unatembea kama mzee, kama baba, kama msichana, lakini tambua kwamba upigane katika namna ya kimwili. Tunaangusha kila fikra ambazo zinajiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Tunaangusha kila mawazo ambayo yanajiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Mawazo ndio kiumbe cha kwanza kuweza kuharibu mambo yako katika maisha yako. Haijalishi tutakuita madhabahuni na kuwekea mikono hapa, umaskini toka, utajiri ingia. Kama akili yako ndani haipo katika utajiri, hakuna siku utakuwa tajiri. Haiwezekani tukakuombea kwa ajili ya dhambi hapa, dhambi uache dhambi. Kama akili yako haijaamua kuacha dhambi, haiwezekani ukaweza kupata unachokitaka. Akili yako inachowaza, fikra zako zina maana kubwa sana, na shetani anachokifanya ni kucheza na fikra zako. Kwa wale ambao wanaangalia picha mbalimbali, kuna mtu juzi baada ya familia yake kuuawa na corona, watoto wake wote na mke wake na familia yake yote iliuawa. Alikuwa safari Italy. Aliporudi akakata tamaa, akaenda juu ya hoteli ndefu katika jengo kubwa, akajiachia, akajirusha, akajiua. Akili yake ilikosa msimamo, matumaini yake yalipotea. Lakini adui akaingia pia kwenye akili yake, kwa sababu amekosa vyote, amekosa watoto, amekosa mke, amekosa na mbingu. Kwa adui akaamua sasa mchukue, akajua hii wanasema ni vitu rahisi, chakula rahisi rahisi kula kwa shetani. Shetani akutafuna kirahisi. Wakati unapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo, kazi imefutwa, biashara imesambaratika, familia imeyumba, maisha ya kiroho yamepotea, ndio majira adui anashika akili yako. Akishika akili yako adui, tayari fikira zako zote zinaenda katika uharibifu. Kwa kama kuna kitu cha kujilinda, hatua ya kwanza katika maisha yako ya kiroho ni hapa. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndani zinatoka chemchemi za uzima. Lakini unalindaje akili yako? Ni kwa kuwa na maneno ya Mungu kwa wingi ndani yako. Isifike siku katika maisha yako bila kusoma neno la Mungu kwa ajili ya kukaa ndani mwako, na tunza hilo neno likusaidia wakati wa shida. Lakini pia kataa, sema nakataa kuwa na mawazo mabaya. Haiwezekani ukawa mwizi wakati hujawahi kuwa na mawazo ya wizi. Haiwezekani ukasema uongo wakati hujawahi kuwa na mawazo ya uongo. Haiwezekani ukashindwa kufanya chochote cha maana wakati hujawahi kuwa na mawazo. Kwa hatua ya kwanza shetani anachokupiga ni mawazo yako. Tunaita ni vita vya ndani yako. Vita vya ndani yako ni muhimu kama Mkristo uliokoka, uwe unatambua kwamba wewe ni askari na ikulu yako iko katika akili yako hapa. Leo unawezekana ukawa unapitia katika shida, maisha yamekuwa magumu, chakula hakuna, akili inayokuja ni kutafuta namna za mkato. Njia yote ya mkato itakupeleka katika kukatwa. Kwa ni muhimu ukasema akili yangu sikusikilizi, nitamwangalia Bwana. Biblia inasema kwamba nimeona mwenye haki tangu nimekuwa kijana hata nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki anaomba mkate, wala watoto wake wakala njaa. Huyo ni Mungu amekuahidi. Simama katika ahadi za Mungu na kunyoka katika mali yako. Haijalishi tutakufundisha namna gani ya kushinda vita vya kiroho, kama hujashinda vita vya akili yako, kwisha habari yako. Unakufa kama mtu uchafu. Kwa namna hiyo utaweza kushinda dhambi na vita vyovyote vinavyoinuka juu yako kwa haraka. Lakini usiposhika akili yako vizuri, ina maana kwamba vita vyovyote vikija vimekumaliza. Kwa naomba ukumbuke na ukaendelea kutafakari, japokuwa tunakwenda katika mwili, vita vyetu sio vya mwili. Tukiangusha kila roho, kila mamlaka iliyojiinua kinyume cha elimu ya Mungu, kwa sababu kuna mamlaka zimejiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Unapitia katika hatua fulani, unakutana na rafiki anakuambia, bwana, hii jambo tunafanya hivi bwana, twende tukafanya hivi. Na huyu mtu anakudanganya, unaenda kufanya kitu ambacho sio cha Mungu, kwa sababu watu watakushauri mengi. Mtu yeyote anayekushauri katika maisha yako msikilize kwa makini. Kama unaona anakushauri kitu ambacho sio cha kimungu, usikubali. Kila mara unaposikiliza TV, unasikiliza redio, unasikiliza watu wanaongea, Kwenye YouTube unaangalia wapi? Linda sana fahamu zako, usije ukapanda mbegu ya sumu. Ndio maana kuna Wakristo wanasimama mpaka madhabahuni, anasema jisaidie nami nitakusaidia, wakati anajua wazi kwamba mstari kama huo katika Biblia, kwa sababu Mungu ndiye msaada wetu, yeye ndiye kimbilio letu. Lakini kwa sababu umeadopt namna ya kidunia, mtu anakuambia wewe kakae tu, nenda kakae na ulokole wako huo, tuone kama Mungu atakusaidia. Ngoja nikwambie, sio kwa nguvu wala kwa uweza, Zerubabeli, ila ni kwa nguvu, ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Vita vyetu sio kama dunia. Vita vyetu ni vya kiroho. Sijakwambia ukakae chini, lakini tumia neno la Mungu kwa ajili ya kuchukua hatua ya imani. Bwana atabariki kazi za mikono yako. Kwa Bwana ndiye atakayebariki utakachokifanya chochote baada ya pale. Na Mungu kwa sababu ameahidi atakufanyia kile ambacho amekifanya. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Unaambiwa ugonjwa umekukamata. Mtu anakuambia unajua hata Paulo, yule mtumishi wa Mungu Timotheo alimwambia anywe mvinyo kidogo. Kwa hiyo jitahidi tu kwa sababu una namna ya kujisaidia. Lakini Mungu wetu anaweza kutuponya na hatari zote na magonjwa yote katika Kristo Yesu. Kwa maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa usiangalie kwa namna ya kidunia, akili zako zibadilike. Anasema renew of your mind, badilisha akili yako zipate upya, upya wa akili zako ili uweze kupima nia ya Kristo na kuweza kupata ushindi. Kwa jitahidi, usikubali akili yako au ufahamu wako uweze kuvamiwa na namna yote. Kuna watu wamekata tamaa mpaka wanataka kujiua. Kwa nini wanajiua? Kwa sababu akili zimevamiwa. Adui akishakamata ikulu, unapigana vita gani? Ngoja nikwambie, usizani kwamba adui amekaa kimya. Shetani ataendelea kuleta vishawishi na mawazo. Japo utapata vishawishi na mawazo, unatakiwa akili yako ipate akili upesi kwa ajili ya kujua kwamba unatakiwa kuvishinda. Lakini naomba nikwambie pia kingine, vita hivi ushindi kwa akili za kawaida. Ukiona vita vinakuwa ni ngumu, piga magoti muombe Mungu. Ukiona vita vinakuwa vigumu, piga magoti mtafute Bwana, na kabla hujajua ushindi wako unapatikana. Aina ya pili ya vita. Aina ya pili ya vita. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Hizi ni silaha za rohoni. Nimeongea habari za silaha za kwenye akili yako. Naongea sehemu ya pili ya silaha za rohoni. Kwa maana silaha zetu sio za mwili. Kupigana kwetu sio kwa namna ya mwili, bali kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya roho, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Sasa napenda nitumie picha ya mfano ili niweze kueleweka vizuri. Nimeona nitumie picha kwa sababu nitaweza kueleweka vizuri katika hili. Kitu ambacho kinaweza kuua upesi, mtu akikupiga katika moyo ameharibu jambo lako. Lakini askari wa Kirumi pia alikuwa anabeba kitu kinaitwa ni ngao ili kuweza kupambana na adui, kwa sababu na ngao hiyo anasema, ukisoma katika historia walikuwa wanaitia kwenye maji ili mtu akipiga mshale unagonga ile ngao, lakini inakuwa mbichi, kwa hiyo unaanguka, unaishiwa nguvu, unapunguza nguvu ya mshale ambao anao. Lakini askari wa Kirumi pia walikuwa wanavaa viatu ambavyo kama vya chuma, viatu vizito vigumu. Lakini pia walikuwa wanavaa mkanda kwa ajili ya kufanya nguo yao ishike. Mkanda sio ulikuwa na kazi mbili. Mkanda ulikuwa unafanya mwili uweze kukaa vizuri, lakini pia kuweza kushikilia vitu walivyokuwa wamevibeba. Na mwisho askari wa Kirumi alikuwa anashika upanga. Kwa Paulo akatumia picha ya askari wa Kirumi kutufundisha juu ya silaha zetu. Kwa kila mtu unapotoka katika ibada hii, anza kuvaa hizi silaha, kwa sababu usipozivaa adui atakumaliza. Kabla hujajua amekwisha kumaliza. Tuanze mstari wa 4, wa 14. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, kwamba maisha yako siku zote yakae na kweli. Lakini kweli unaipata wapi? Huyu askari ukimwangalia kwa makini ni kwamba alikuwa anafunga kitu kinaitwa kweli, ukweli. Ukweli ndio unakufanya uko katika hali ya kawaida. Ngoja nikwambie, wakati dunia inasema kwamba tunaweza kufanya ndoa za mume na mume au mke na mke, kweli nakwambia hapana. Wakati wanasema kwamba tunaweza kuhalalisha mambo fulani ambayo sio ya haki, kweli nakwambia hapana. Wakati ambapo unaenda kwa watumishi wa Mungu wengine wanaanza kufanya maisha yasiyokuwa na shetani ndani yake, Maisha ya uadilifu, maisha yenye ukweli ndani yako, maisha yanayomtukuza Mungu siku zote. Haki inalinganishwa na utakatifu, lakini utakatifu wetu tunaupata bure katika Kristo Yesu. Lakini maisha yako yakikosa haki, yakikosa utakatifu, ni kwamba mwisho wa siku adui anakupiga kirahisi, magonjwa yanakupiga kirahisi, matatizo yanakupiga kirahisi, shetani anakuangusha kirahisi. Lakini ukisimama katika haki, utakatifu katika moyo wako, ndio ulinzi wa moyo wako, ulinzi wa kifua chako. Mishipa milaini ya moyo inalindwa na haki na utakatifu. Kwa lazima usimame katika haki ya Mungu. Jambo la tatu anasema na kufungiwa utayari tuupatao kwa injili ya imani. Lakini utayari hapa chini anaongea habari za kuweza kujua katika sehemu ambayo umefungwa ile miguu. Anasema miguuni unatakiwa uwe tayari kwa ajili ya injili ya amani. Ngoja nikwambie, wewe ulipo hapa tayari wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama ni jambo utafanya kosa kubwa katika maisha yako ni kutohubiri watu habari za Yesu Kristo. Mahali popote utakapokuwa, hakikisha kwamba umwachi mwanadamu aliyepotea katika dhambi kumjulisha habari za Yesu. Jifunze ukiwa mahali popote, ukipata fursa kukaa na mtu yoyote, mweleze habari za Yesu. Lakini huwezi kumweleza habari za Yesu wakati mwenyewe una Yesu. Kwa maisha yako ni kioo halisi cha watu kujua na Yesu gani ambao unaishi naye. Sasa ni muhimu sana kuhubiri injili ya amani. Injili ya amani inakuingiza katika utumishi wa Mungu. Injili ya amani inakuingiza katika payroll ya Mungu. Kwa maana Yesu ametupa kazi moja, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba kila mmoja wetu isipite wiki hujamhubiri mtu habari za Yesu. Isipite wiki hujamleta mtu kumwekea mtu akaweza kumjua Yesu Kristo. Hiyo ndio inakuwa miguu yako, ndio Mungu anakupa neema. Imani yako kwenda mbele ni pale utakapomhubiri Yesu na watu wakamjua Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, hata kama hujakutana na mtu, okay, kila mtu hapa na ukoo, kila mtu hapa na familia. Kumbuka ndugu zako, baba angalau akutane nao, baba wafanye wamjue Yesu Kristo. Kama utashindwa hata kukutana na mtu wa kumhubiria, basi fika hatua ya kumwomba Mungu sana kwa ajili ya watu katika ukoo wako na familia yako wamjue Yesu. Watu wamjue Mungu aliye hai. Ndipo utakapoweza kutangaza injili ya amani. Na naomba nikwambie, hili ni jukumu la kila Mkristo. Kila mtu ambaye anamwabudu Yesu Kristo, sio kazi yake ni kukaa, kazi yake ni kumtangaza Yesu ili watu waweze kumjua. Jambo la nne, anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Kama ukitaka kummaliza Mkristo, maliza imani yake. Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 12 ule mstari wa kwanza anatuambia imani ni kitu gani? Anatuambia imani hakika, hapa nisome Waebrania 11. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu amesema, Yesu alisema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53. Yeye alitoa umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Alifanyika maskini sio matajiri. Alichukua magonjwa yetu yote. Kitu kinachokuunganisha wewe na ahadi za Mungu ni imani. Anasema mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yote nikuagizayo siku ya leo. Anatoa ahadi kama 18. Utakuwa juu tu, hutakuwa chini. Utakopesha, utakopa. Kila utakalolifanya litafanikiwa. Adui zako watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba.
Kinachokuunganisha wewe ulipo hapo na ahadi za Mungu ni imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kitu ambacho kinakufanya sisi tujue ni Mkristo, utakapoona umepigwa na ugonjwa, bado utakapoona uko ngangari, unajua Mungu ameniponya. Mungu ameniponya. Nitapita hata hapa na nitashinda. Lakini tukiona umepigwa na kaugonjwa kadogo tu, unalia kama mtoto mdogo, unasema Mungu ameniacha. Mungu wangu yuko wapi? Kila mtu anajua unalia. Tunajua imani yako ina matatizo. Kinachotuungamanisha sisi na ahadi za Mungu ni imani. Na ndio maana unatakiwa uishike sana imani yako. Imani ni kuamini Mungu atafanya alichosema atafanya. Kama amesema atakupa kazi, amini atakupa kazi na ng'ang'ania kwa nguvu kwamba nitapata kazi, haijalishi mazingira. Kama amesema atakulinda unapopanda gari, unapopanda ndege, amini kwamba utafika. Kama amesema utakula kitu cha kufisha na kitakuzuru, amini kwamba utakula kitu cha kufisha kitakuzuru. Kuna watu wanaangalia picha za corona leo, wanaanza kumwogopa yule mdudu anaonekana kama corona. Kuna watu mili inasimuka, imani imeyumba, anakosa nguvu ya kusimama. Wajapoanguka 10,000 kushoto na 10,000 kulia, bado nitasimama. Imani inakupa ujasiri. Mungu anatafuta watu ambao ni wenye imani katika kizazi ambacho kimekata tamaa. Wanafunzi wanamaliza vyuo, hakuna kazi. Biashara zinaanzishwa zinaanguka. Watu wanaanzisha vitu mbalimbali vinapotea. Mungu anatafuta watu watakaokuwa jasiri wa kusema nitasimama na Mungu, sitarudi nyuma. Mungu amesema kwamba nitafanikiwa katika hili na nitafanikiwa. Mtu ambaye anakuwa na kiburi cha Mungu ndio Mungu anatafuta, ndio silaha yako moja kubwa. Kwa ninaomba kama una jambo unalihitaji sana katika maisha yako, jenga msingi wa imani. Imani ni kuwa na maneno ya Mungu kwa wingi, kisha kuamini kwamba Mungu atafanya kile alichosema atafanya. Bila kujua hilo, haiwezekani kwenda hata mbinguni. Ukiambiwa umesamehewa dhambi, kwa imani umesamehewa dhambi. Ukianza kukumbuka dhambi zako za zamani, wewe imani yako imekufa. Chochote kilichofanyika nyuma hakina maana kwako. Leo asubuhi umeomba msamaha kwa Mungu. Amini kwamba hakuna kumbukumbu yako yoyote kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Imefutwa, imefutwa. Hakuna, na ndio imani yako. Na usitende dhambi tena. Jambo la sita, anasema tena pokeeni chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu ambao ni helmet. Helmet ndio ulinzi wa akili yako. Bila wokovu haiwezekani tukaingia katika ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie, anaposema chepeo la wokovu, Paulo anasema kila siku naokoka upya, kila siku naendelea kuwa mpya, kila siku naendelea kukua katika imani, kila siku naendelea kukua katika imani. Anasema msiache kukua, kukutanika kila siku, kwa maana katika hilo mnaamua kujengwa. Na ndio maana kama Mkristo ambaye unashindwa kuwa hata katika ibada, inakupa shida. Kuna mtu ambaye anatoka leo mpaka anafika Jumapili ijayo hajasoma hata maandiko. Sembuse kupata muda wa ibada. Kama Mungu atakavyokuwezesha njoo kwenye ibada. Lakini pia basi hata kama muda upo, basi jitahidi katika kila siku angalau uwe na maandiko mengi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wokovu ulioko hapa, hii kofia unaivaa hapa, kuna wakati unashangaa inaanza kupotea. Kuna watu ambao walikuwa ni Wakristo, chepeo ya wokovu ikaondoka, wakawa madudu. Wana imani, wanahubiri Injili, wameshika upanga, wamevaa, lakini kichwani wokovu umeondoka. Ni watu hatari sana, mpaka unajiuliza, aisee, na wewe umeokoka? Na mimi nimeokoka. Lakini wokovu ulishaachana naye siku nyingi. Anasema tuuchumilie wokovu wetu, tuuchumilie wokovu wetu. Ni kila siku. Tafuta Mungu kila siku, jua kwamba unaendelea kuokoka na kuokoka zaidi kila siku. Vaa chepeo ya wokovu, vaa helmet ya wokovu kila sana, kila siku. Na hiyo unaipata kwa kuendelea kumtafuta Mungu na kuendelea kumwabudu yeye na kuendelea kuwepo katika madhabahu ya Bwana na kuendelea kusoma neno la Mungu katika jina la Yesu. La mwisho anasema upanga wa Roho. Ngoja nikwambie, kama isingekuwa Roho Mtakatifu, ningekuwa nakuja hapa asubuhi naanza kufundisha Biblia na kufundisha theology. Theology sio mbaya, lakini kwa sababu inabidi nimtafute Roho Mtakatifu nijue tune, kwa sababu kanisa linapoenda, hata huduma inapoenda, kuna tune. Ukikosea tune, kama majira sio ya kitu fulani, unakuwa nje ya tune. Haijalishi redio inapiga muziki mzuri.
Kiasi gani, kama utakosea namna ya kuliweka vizuri frequency yake inakuwa kelele. Haijalishi muziki unalia vizuri kiasi gani, kama utaongeza sauti kuwa kubwa sana mpaka watu wasikilizane inakuwa ni kelele. Kwa hiyo ina maana kwamba katika maisha ambayo ulionayo kila mara unatakiwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Nilishakuonya na kukueleza kwamba usije ukadhani kwamba ni kunena kwa lugha tu. Tayari baada ya kuwa umemwamini Yesu na kupokea nguvu ya Mungu, tayari ndani yako kuna sauti ya Roho Mtakatifu. Hiyo sauti mchana hata usiku nakwambia, hiki mwanangu usifanye. Hiki mwanangu songa mbele. Hiki mwanangu endelea nacho. Mungu anaongea na wewe kila siku, na mara nyingi unakuta akiongea na wewe anathibitisha kwa neno lake. Ila tuwe makini, kuna sauti za shetani pia. Ndio maana nikakuonya nilikwambia kwamba kuna wakati mtu anakuambia kaue, unasikia sauti inakwambia au kimbia au jijue. Hiyo sio sauti ya Mungu. Kemea hiyo roho, hiyo sio roho ya Mungu. Roho tunayemsema ni roho wa Mungu ambaye anafanya kazi katika maisha ya Mkristo. Roho wa Mungu yuko mahali hapa, hata akiongea na wewe kwa ajili ya neno ambalo linatoka katika madhabahu hii. Jifunze kumsikiliza mtu wa ndani, ndio proof kubwa ya kwako. Jifunze kumsikiliza mtu wa ndani katika maamuzi yako yote. Unakuwa umelala usingizi, Roho anakuambia, hey, wake up. Ah, bwana mimi nimechoka. Amka ukaombe. Mimi nimechoka. Anakuacha. Roho haongei zaidi ya mara mbili. Akiongea mara moja mara mbili anaondoka. Ni sauti nyembamba laini. Ah, sasa hizi ngoja niende sehemu fulani, nakwambia usiende huko, kuna hatari. Ah, lakini mbona watu wameenda kampani kubwa ya watu fulani kanao? Nenda, kitakachokuta utajua mwenyewe. Katika upanga wa Roho unaweza kukata chochote ambacho kinakuja. Na mwisho namalizia. Sehemu ya mwisho, mtumishi wa Mungu anasema Paulo katika kitabu cha Waefeso, tulikuwa tunasoma sasa hivi, anaongea silaha ya mwisho ambayo ni ya saba. Anasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa kuna swala la Roho ambalo tulikuwa tunaliongea, upanga wa Roho. Nimesema ni sauti ya ndani ambayo haiwezi kupingana na maneno ya Mungu. Kinachokufanya roho yako iweze kukomaa ni kusoma na kusoma zaidi neno la Mungu, kwa sababu Mungu atakuonya kulingana na neno lake, sio kinyume cha pale. Lakini mwisho Paulo anasema silaha ya mwisho ambayo ni kubwa inaitwa nini? Sala na maombi. Kuna tofauti kati ya sala, kuna tofauti ya maombi. Ukiongea habari za sala, sala ni ile hatua za kawaida, zile tabia za kawaida za Mkristo. Naenda kusali, tutakuja tutasali kama kanisa, tutakuja tutasali kama watu wa kawaida, Baba yetu uliye mbinguni, sala ni routine, liturgy, katika hali ya kawaida, ile ya kawaida. Maombi ni hatua binafsi kwa ajili ya jambo fulani unalijua wewe ambao unaamua kung'ang'ania na Mungu ili iweze kufanyika. Sala zinakuwa na miongozo. Maombi ni yanatoka ndani kwa ajili ya kufanya kitu cha tofauti kwa ajili ya maisha yako. Kuweza kukua kiroho wakati mwingine inabidi ufanye maombi makubwa. Kwa anasema uwe ni mtu ambaye una sala na maombi. Vyote viwili ni vya muhimu, sio kimoja. Kwa ninakusihi kuanzia sasa, vaa silaha zote za Mungu. Na anasema baada ya kufanya hayo yote, katika swala zima la maombi ambayo ndio silaha kubwa kupita yote, ukumbuke pia kuombea watakatifu wote. Usiwe mbinafsi ukajiombea tu wewe peke yako. Baba, ninamwombea mtu fulani. Baba, namwombea mama fulani. Baba, naomba neema ya kusimama kwake. Baba, ninamwombea mchungaji wangu. Baba, ninamwombea jirani yangu. Baba, ninamwombea mtu ambaye ni mshirika mwenzangu. Baba, ninaomba rehema. Waombee pia hata watu wengine ambao ndugu na jamaa, kwa sababu nani anajua kwamba umeinuka kuwa nabii katika familia yako? Kwa hiyo ninakusihi kila wakati, jilinde na nafsi yako. Haki, utakatifu iwe sehemu ambayo ni sehemu ya maisha yako. Pasipo utakatifu haiwezekani tukamwona Mungu akifanya hata miujiza. Imani, simama nayo kwa imani, usigeuke nyuma. Mhubiri Yesu kila wakati. Kweli isiwe mbali na wewe. Wokovu endelea kuchuchumilia, lakini pia shika sana neno la Mungu, jifunze neno la Mungu ili Roho Mtakatifu ndani yako, yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani analishwa na hii.
Bila neno la Mungu mtu ndani anakuletea madudu ya ajabu, utaanza kuongea mambo ya shetani. Kwa lazima umlishe ashibe kwa kupitia neno la Mungu. Kila mara soma maandiko na kuelewa. Sikiliza mahubiri ili kwamba mtu wa ndani aendelee kuwa na chakula cha kutosha, atakuguide vizuri. Tuinuke katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaingia katika upya wa utakatifu sasa. Baba, katika ulimwengu wa roho, ninavaa silaha zote za Mungu. Ninavaa silaha zote za Mungu. Ninavaa chepeo cha wokovu. Baba, ninavaa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninavaa Baba chepeo la wokovu. Baba, ninafunga mkanda, mkanda wa kweli katika maisha yangu. Baba, ninavaa ile kilinda cha moyo Baba, ile ambayo ni utakatifu, ambayo ni haki, kwa jina la Yesu. Baba, ninashika imani. Baba, ninashika imani. Baba, ninashika imani. Baba, naomba niwezeshe kuhubiri Injili katika jina la Yesu. Baba, kuanzia sasa ninatembea kama askari. Kila mamlaka, kila nguvu iliyonyanyasa maisha yangu, ninakwambia ole ole, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana imekuwa katika jina la Yesu. Baba, naomba rehema, naomba kuanzia leo Roho Mtakatifu uliondoka arudi ndani yangu. Nisamehe, maana mara nyingi Bwana nilishindwa kumtii. Aliponionya nilimdharau. Naomba nisamehe. Baba, naomba asubuhi ya leo rejesha Roho wako Mtakatifu ndani yangu. Baba, naomba asubuhi ya leo ile neema ya kusikia sauti yako ishuke juu yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kusikia sauti yako, nami nitakuwa mtii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tuketi kwa jina la Yesu.